Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jeshi la Polisi kikosi cha polisi TAZARA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kimejipanga kuhakikisha kinaboresha na kuimarisha usalama wa reli ya TAZARA, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa abiria wote wanaosafiri kwa kutumia reli hii, kuhakikisha usalama wa mizigo yote inayosafirishwa kuwa salama na ni mizigo halali, lakini pia kuhakikisha miundombinu ya reli ya TAZARA inakuwa salama. Katika kuboresha usalama wa mizigo hii inayosafirishwa kupitia reli ya TAZARA, kikosi kimeanza kutumia mbwa wa polisi ambao wamepata mafunzo maalum ya kutambua madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali pamoja na bidhaa zingine ambazo ni haramu. Mbwa hawa tunawatumia katika kufanya upekuzi wa mizigo yote inayosafirishwa pamoja na mabehewa yote yanayotumika kusafirisha mizigo hii pamoja na abiria. Upekuzi huu unafanyika mwanzo wa safari wakati treni inaanza safari hapa Dar es Salaam, lakini pia unafanyika na mwisho wa safari kwa sababu kuna mizigo mingine inapakiwa katikati ya safari. Kwa hiyo itakapofika mwisho wa safari na yenyewe itafanyiwa upekuzi. Pamoja na hayo, kikosi kimeendelea kufanya doria na misako katika maeneo mbalimbali ambapo treni hii imepita kuanzia Dar es Salaam mpaka mkoa wa Songwe ambako ndio mwisho wa reli ya TAZARA kwa upande wa Tanzania. Misako hii imefanikisha kukamata watu wanne kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya reli ya TAZARA. Watu hao wanne tuliwakamata tarehe 4 mwezi wa 8 katika eneo la Temeke Veterinary wakiwa na vyuma vipatavyo 80 vinavyokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 6, na katika utambuzi vilitambuliwa ni vyuma vya miundombinu ya reli ya TAZARA. Watuhumiwa hawa ni Bakari Musa mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Yombo, kazi yake ni mfanyabiashara. Abrahamu Emmanuel mwenye umri wa miaka 35, yeye ni mkazi wa Buguruni, kazi yake ni mlinzi. Mwingine ni Frank Jerome ana miaka 32, mkazi wa Temeke, yeye ni fundi wa kuchomelea vyuma. Mwingine ni Waziri Ali ana miaka 25, yeye ni dereva wa bodaboda. Watuhumiwa wote hao tutawafikisha mahakamani hivi karibuni ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Nitumie fursa hii kuwataka wananchi wote, hususan wafanyabiashara wa vyuma chakavu pamoja na wale mafundi wa kuchomelea, waache tabia ya kupokea vyuma ambavyo hawajui vimetoka wapi. Tutakapokukuta na vyuma na tukajiridhisha kuwa ni vyuma vya miundombinu ya reli au miundombinu yoyote ile, tutakukamata na tutakufikisha mahakamani.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.